Mr. Speaker, mada ni tatu na naongea tu, utaniongeza dakika moja tu kidogo tu. Oh, Mr. Speaker, wacha nianze na mada ya James Aggrey Orengo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Orengo alionekana mara ya mwisho tarehe 7 mwezi wa 5 2025, mpaka leo tarehe 3 mwezi wa 8 2025 hatujamuona, hajapatikana. Na Siaya hatuna governor, hatuna deputy, tuko na senator ako ama ako senator ako wa women rep hakuna. Mr. Speaker, Siaya hatuna governor saa hii, hatujui ako wapi, hatuambiwi. Oh, deputy pia hakuna, wanaweka kodi na kazi mingi, so tuambiwe Orengo ako wapi? Juu mara ya mwisho alionekana akikula State House, hajaonekana hadi leo. Ako wapi? Mbona tuambiwi? Na ni gavana wetu. Deputy hayuko, alienda ng'ambo. Senator, youth leader, mtoto ya yatima anafanya afanyi uongei. Huyu ni mtoto wetu, ni youth leader. Women rep hatuna.
Nataka nimalizie.
So Siaya tuko ya sijui tuko ya yatima, sijui tuko yatima, tuko ya yatima.
Maliza mimi niko dakika mbili
Lakini Mr. Speaker, wacha nigusie mambo ya yatima kidogo Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker babe, kuna mama wajane, si ndio? Na pia huwa analipwa pesa, si ndio? Na Mr. Speaker, hata sisi pia raundi pia inafaa sisi pia tulipwe mababa wajane. Juu pia sisi pia si baba bibi yetu anakufa. Sisi pia tufanye nini? Tulipwe. Na ingia kwa Sifuna. Oh, Sifuna. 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 Fanya kitu yoyote yenye unafanya, yenye unaweza fanya, yenye inakufurahisha. Sisi tuko sawa. Unadanganya na nyinyi watoto ati sasa hivi mnatuambia ati Sifuna mtoto wetu. Sifuna ODM imekulea. So enda pole pole. Sisi hatukutaki lakini cool tu kidogo. Ulikuwa unataka CS lakini bado tunakupanga 2027. Ngoja tu Sifuna. CS bado zimejaa. Tulia utapewa. Lakini ODM inapeleka polepole. Tunakungoja kesho. Umesema kesho kuna breaking news yako. Utaongea. Wacha tusiongee leo. Wacha tufunike. Tuongee kesho. Mr. Speaker, wacha niingie kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kwenda State House. Hiyo ni mistake, Mr. Speaker. Na ni mbaya. Na sio mzuri. Na inafaa tuangalie na tusipoangalia tuangalie zaidi. Uhuru kurudi. Hapana, siamini mimi mtu wa Mount Kenya, siamini.
Yaani wa Mount Kenya.
Siamini. Uhuru.
Mtu wa Mount Kenya.
Uhuru anaweza toa Raila, sikudanganyi. Juu saa hii si hatupendi Ruto, ni Raila. Wataki.
Hawa.
Hakuna sasa ingine, sisi tuko serikali, tuko kwa serikali. Na Raila Amolo Odinga, baba tunakupenda. Na 2027 hii siasa inaweza tengeneza Raila jina ama imharibie zaidi. Juu sisi tumeweka macho, tuko serikali. Na tena tena tuambiwe alitokeni nje, hii serikali ni mbaya. Tunataka tuletewe evidence na trailer 1000. Kwa nini? Tunafanya nini? Tunatoka. Raila kuna kazi, tunakungoja. Ruto 10 anafanya fanya 10.
Yawa.
Yesu Kristo, Ruto wenye walimpigia kura wakifanya nini? Wakimpenda. Hata sasa hivi unaenda maandamano ati Ruto one term. Ulisikia wapi? Na President Moi asaenda one term. Ruto ni mjinga. Unasikia William Samoei alianza kutengeneza pesa fake. Akiwa mtu nobody tu. Mmoja anampea pesa hivi. Anatengeneza yake fake akiwa mtu nobody.
Sasa ni president ya Kenya. Ati wewe mtoto wa nobody uko barabara, ati Ruto one time, Ruto one time, utapigwa risasi upelekwe kwenu na uzikwe, haki haitapatikana. So hii Kenya kuna wenyewe. Hatuendi maandamano aje, wewe utafaidika, hakuna kitu utapata. Kuna wenye nasiba kando yako, nyuma yako. Mulienda maandamano mkaenda, wakina nani? Wakina Joe wakaingia kazi. Cheza ball, pata 1 million. Hiyo ndio pesa inakuja haraka saa hii, mpira peke yake. Bwana Nyasimba.
Ongea dakika moja.
Yes.
Kwanza. One thing, Uhuru Kenyatta yeye ni mwenyekiti ya kuleta amani kule maeneo ya Kongo. Hiyo ni kitu ya kwanza. Number 2, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walikutana Ikulu kwa sababu mambo ya SADC na mambo ya East Africa Community, kwa sababu mambo ya kuleta amani kule maeneo ya DRC Congo. Tafadhali Nuru Okanga.
Tumewapiga leo.
Nuru Okanga sonyamaza.
Kwa amekunywa mafi.
Fungua hapa njia nione tumepiga Kongo ni hasira kwako.
Haya, bana ngaro kadano dhi.
Kwa sababu
Ngara go upiga.
mambo ya Uhuru Kenyatta kukua Ikulu ni mambo ya kuleta amani, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti. So ukiwa hapa unazungumza one term, two term, kuna kitu unafaa ujiulize. Je, Uhuru Kenyatta ni maskini? Two, Raila Odinga ni maskini? Tu focus na maisha yetu. Hakuna mtu anachukia Mheshimiwa Raila Odinga, hakuna mtu anachukia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, na hakuna mtu anachukia Mheshimiwa Prime Minister na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ijapokuwa maslahi zetu ndio hawafanyi, wanafanya maslahi yao kibinafsi. So uchaguzi ni wewe mwenyewe ndio utakaoamua. Namna Mlima Kenya huwa anaamua 2022 Uhuru Kenyatta aliwaambia wafuate njia, wakaacha wakapiga mahali wanataka. So demokrasi ni kwa mpiga kura. Wewe ndio utaamua ya kwamba unataka kuchagua wapi. Lakini ukiona mambo ya video ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni watu wa bloga ya chama ya serikali. Kwa sababu wako desperate. Wanapost hadi picha ya Kalonzo bipartisan 2024. Kabla hata Raila Odinga kuenda kwa serikali ndio wanapost hii. Oh, Kalonzo pia amekuja, nani amekuja? My friend, ukiona mtu anajitembeza ni mtu yenye hana bei kama serikali ya Kenya Kwanza. Hawana bei mahali popote. So wanataka kujihusisha na mtu yoyote. Na kama saa hii wanaweza abudu Mheshimiwa Raila Odinga kabisa. Kama kuna watu ambao wako desperate ni serikali ya Kenya Kwanza. Wanaweza fanya chochote kwa Mheshimiwa Prime Minister na Mheshimiwa Rais wa ina Uhuru Kenyatta. Vyovyote ili wachaguliwe 2027. Kwa sababu hawana agenda, hawana nia ya kutransform maisha ya Wakenya na hawana mpango yoyote ya kibiashara kwa sababu mambo ya taifa la Kenya wana. So mahali imefika, Raila amejua kwamba wamekuwa confused. So Raila wanawateka nyara. Wakiona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia wamekuwa confused, wanawateka nyara. The only solution wanafaa kujua leo hii kwa vyombo za habari inasema kwamba mawaziri kutoka Mlima Kenya wakati Mheshimiwa Rais anawahitaji hawako wote, hata kina Kabogo ambaye amekuja juzi wanakwepa. Kwa sababu gani? Wanasikiza wananchi wanataka nini. So uchaguzi ni wewe mwenyewe, na kuna mtu anasema hatutawezi rudi, na mtu kila kitu kuna mpangilio, anaweza rudi, anaweza rudi nyumbani, but ni nini unapokea kwa maisha yako kama mpiga kura? Hiyo ndio jiulize. Huwezi kuniambia Mheshimiwa Prime Minister ati wamekutana Mheshimiwa Rais kule maeneo ya Kasarani, ati unakuja kuisifu. Wewe ni ng'ombe. Kwa sababu Raila Odinga na Uhuru na Rais ni marafiki tangu jadi, si leo ya kwanza kukaa. Hata wakati wa Gabon walikuwa nini? Nyayo. So hiyo ni kitu normal. Ikiwa hapa wewe focus na maisha yako kama mpiga kura. Je, nini unataka? Unataka mageuzi? Unataka uongo? Endelea kukaa hapo kama zombie, utajikuta.
So, haya.